Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin al-Mustafa al-Amin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd, فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu awali kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbuka katika khutba iliyopita tulizungumza juu ya kauli iliyotolewa na mmoja katika wanasiasa hapa, na tukasema kwamba hili si suala la mtu mmoja au mwanasiasa mmoja. Hii ni fikra ya kimfumo ya utaratibu wa maisha ambayo leo kwa bahati mbaya ndio inaongoza ulimwengu. Ni fikra ya hatari sana. Ni msingi namba moja wa utaratibu wa uchumi wa kibepari ambao leo unaongoza ulimwengu biduni istithna, without exception, nchi zote katika ulimwengu tukiwemo Waislamu, nchi zetu hizi. Tukasema kwamba katika khutba iliyopita, huu msingi huu ni hatari, unatikisa akida zetu. Allah subhanahu wa ta'ala, tulinukuu maneno yake katika sura Fussilat aya 9 na ya 10. Mwenyezi Mungu anasema, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha sawa'an lis-sa'il fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika hadithi ufafanuzi kadhaa. Mtume anasema Sayyidina Jibril alinipa wahai anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha, hakuna mtu atakayekufa mpaka riziki zake zote zikamilike. Ikiwa riziki, kila tunachopata ni riziki. Mwenyezi Mungu kukutupa ubwabwa ni riziki, kukupa watoto wengi ni riziki, kukupa elimu kubwa nzuri ni riziki, kukupa afya njema ni riziki, kukupa uwezo wa kununua dawa, wa kununua hichi huduma hii ni riziki, kukupa makazi mazuri ni riziki, kukupa afya njema ni riziki, kukupa uhai ni riziki. Vyote hivi Mwenyezi Mungu akasema kwamba tangu alipoumba ardhi kwa mara ya kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu kaikadiria ardhi chakula chake, tena akatia baraka. Sasa leo ikiwa msingi tulouchagua wanadamu kwamba eti ongezeko la watu wengi ndilo linaloleta umaskini, tutashindwa kuwahudumia watu wetu, kuwasomesha, kuwatibu, kuwapatia huduma mbalimbali, infrastructures, miundombinu na huduma nyinginezo zinazolazimika. Kwa hakika kauli hii ni ya hatari kama tulivyosema katika khutba iliyopita. Leo insha Allah tuone kauli hii hatari yake inakwenda kinyume na waqia. Ni kauli ya hatari mno. Lau kama ndugu zanguni watu watashika sera hii ya kupunguza idadi ya watu. Je, tuligusa kidogo katika hutuba iliyopita. Tumesahau hapa karibuni nchi ya Uchina Ambayo sasa hivi hata ishapitwa na India kwa watu wengi, kwa population. India sasa ndio inaongoza, China inakuja namba 2. Watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Subhanallah. Uchina ilijitia kuingilia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema wawe na one child policy, sera ya mtu mmoja, yani mtu azae mtoto mmoja tu. Iliwafikisha wapi? Walipatwa na majanga makubwa mno. Subhanallah. Sasa we unajua kwanza Mwenyezi Mungu atakukadiria mtoto wa aina gani, halafu unamzuia asije duniani kwa njia yoyote ile, ima kwa huu udanganyifu wao wanaotiatia asali kidogo, wanasema uzazi wa mpangilio, uzazi wa mpangilio si issue katika Uislamu, tumeruhusiwa. Lakini hichi kilma cha uzazi wa mpangilio hakika kabisa kinachotoka kwa magharibi kina hatari, kina ajenda nyuma yake. Maana yake ni kudhibiti ongezeko la watu, ni kudhibiti idadi ya watu. Sasa ukija katika nchi zetu huku tendo kabisa, manake wache hawa watu wafe, hata wakiuana wenyewe kwa wenyewe, basi tuwapelekee na mipango kama hii tuwalaghai. China ilifika pahali watu wanatafuta nani wa kuwaoa. Naam, kwa sababu wewe unazuia kizazi. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku wanaume tu. Na ilifika hivyo walipoanza tangu mwaka 1979 kuintroduce sera hii, kufikia mwaka 1085 tayari maji shingoni. Wakasema sasa hapana, turuhusu sasa angalau watoto wawili. Juzi tu hapa 2015 wakasema hapana, bado turuhusu watoto watatu, ni hatari. Halafu wakati huo huo Mwenyezi Mungu anajalia watu wanakuwa vikongwe. Nani atawashughulikia wale? Lau Mwenyezi Mungu akikupa watoto wanawake atawashughulikia nani? Mwanamke ana nguvu hizo za kumuinua, za kumweka huku. Walifika pahali wakaemewa, wazee hawana wa kuwashughulikia, na watoto wa kike ikawa hawana. Kwa upande mmoja vile vile likatokezea likawa tatizo vile vile, watoto wa kike ikawa hawana wa kuwaoa. Maanake upande mmoja ileta athari ya kuwa watoto wa kiume wakawa wameongezeka, wanawake ni kidogo, kila mmoja anamtaka yeye. Zinaa ifanyeje tena hapo? Ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Vita vikuu vya kwanza, vya pili vilivyopiganwa, nchi za Ulaya zilipata maafa makubwa kwa sababu wanaume wengi waliteketea katika vita. Waliteketea katika vita. Si chini Ulaya peke yake, wanasema si chini ya wanaume milioni 8 walikwenda na maji. Na huku watu wanakuwa wazee, wanaongezeka, wanakuwa wazee, wanakwenda zao, wanalichungulia kaburi. Subhanallah. Wanaume wako wapi watakaowastiri akina mama wakati idadi kama hii? Na hiyo ni idadi ya maaskari wanajeshi waliokufa katika vita, lakini zaidi ya watu milioni 40 katika vita vikuu vya kwanza tu peke yake waliokufa. Haya, je, tulipofanywa watumwa nchi zetu huku za Afrika, walipokuwa wanachukua watumwa wa Waingereza, wa Faransa, walipokuwa wakichukua wazee waliopita hawa wazee wetu kuwapeleka Caribbean huko, ilikuwaje? Je, si kwa sababu ya hii population growth ndio akawa wanachukua watu wengi? Maana tulikuwepo. Lau tungelikuwa hatupo sisi wa sasa hivi tungelikuwepo. Unajua kama tungelikuwepo, tungelizaliwa. Watu wakawa wanachukuliwa wanapelekwa huko Amerika ya Kusini. Haya ni mambo yote hayo hayataki elimu kubwa wala hayataki research kubwa, ni mambo ya kuyaangalia tu. Hizi fikra hizi ni fikra ngeni katika Uislamu, hazikubaliki hata dakika moja. Eti tatizo la wingi wa watu, tatizo ni jengine kabisa, ni jengine kabisa, sio wingi wa watu. Juzi tu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea mtihani wa corona. Mpaka kufikia, nilikuwa naangalia taarifa mpaka kufikia leo tarehe 16, wanasema watu milioni walokufa direct moja kwa moja kutokana na corona milioni 8. Lakini kesi ambazo zinahusiana na corona Milioni 15. Watu wa afya wapo hapa, kina Sheikh Fadhil. Haya, sisi tunaosema tuzuie kizazi, sisi tunaosema eti tupange kizazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi nchi zetu hizi huku hizi, wanasema utafiti unaonesha nchi zenye lower income, zenye kipato cha chini zimejisaidia afadhali, population yake ikawa stable, kwa sababu walikuwa wana watoto, wana watu wengi, wanazaana sana. Lakini nchi zenye idadi ndogo, hizi nchi zenye idadi kubwa zilishake, zilitikisika kidogo. Sasa huoni tu kwamba hili jambo hili ni hatari, na hatari yake iko wazi inaonekanwa? Hatari yake iko wazi inaonekanwa. Watukufu wa Islam, hii fikra hii ya eti rasilimali ni kidogo ukilinganisha na mahitaji mengi yanayoendelea au idadi ya watu kuwa nyingi, hii fikra hii ndio ilozaa fikra nyingine ya kuongoza uchumi wa kibepari ambao ndio unaofanywa kazi katika nchi zetu hizi, kwamba sasa tatizo ni hili na nchi zifanyeje? Nchi sasa ziongeze uzalishaji, wanasema hivyo, ili waweze kushibisha mahitaji ya mwanadamu yanayoendelea kuongezeka. Sasa tumsomee hapa ikiwa huyu aliyetamka haya au wengine. Hizi ndio fikra zinazoongoza katika nchi zetu hizi. Subhanallah. Kwa hiyo sasa hivi uchumi wa kibepari, kilma cha GDP yani pato la taifa, nchi lazima itie nguvu katika kuzalisha ili izalishe kwa wingi na huduma ziwe nyingi. Subhana maliki nasi. Tatizo kweli ni uhaba wa vitu, wa rasilimali, au kuna kitu chengine? Tunamtajia na yeye ni msomi, na wengine wote waliokuwa fascinated, waliokuwa wamerubuniwa na fikra hizi za kibepari, wanayajua haya, lakini na wao vile vile wanaingia kwenye chungu hichi, chungu kimoja. Kuna profesa mmoja anaitwa John Galibert. John Galibert alieleza wazi, huyu ni profesa katika chuo kikuu cha London, anasema ulimwengu, rasilimali zilizopo sasa hivi tuko bilioni 8 kwa taarifa yako, bilioni 8, na hizi ni takwimu tu. Ukienda huko vichochoroni huko mtu anakuambia mimi sijahesabiwa, mimi sijahesabiwa, mimi sijahesabiwa. Hizi tutumie hizi takwimu zao. Wanasema kuna watu bilioni 8 ulimwenguni, pamoja na kisiwa chetu cha Unguja na Pemba. Subhanallah. Anasema Profesa John Galibert, rasilimali zilizopo ulimwenguni currently hivi sasa zinaweza zikashibisha mahitaji ya kila mwanadamu aliyepo sasa hivi, tena in excess, na resources nyingine, rasilimali nyingine zikabakia. Subhanallah. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, waqaddara fiha aqwataha, na Mwenyezi Mungu akakadiria chakula chake, riziki zake, rasilimali kwa wakaazi wote, kila mmoja. Namnukulia maneno ya Antonio Guterres, huyu sasa hivi katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Huyu ni kafiri, alikuwa akimnukuu kafiri mwingine, lakini maneno yana wakia iliyo wazi kabisa, yanakubaliana na hali halisi na reality kabisa. Subhanallah. Anasema mwaka jana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alizungumza maneno haya, anasema, ananukuu maneno ya Mahatma Gandhi, mmoja katika viongozi wa India tunawakumbuka. Anasema, the world has enough for everyone's need but not for everyone's greed. Hili ndio tatizo. Anasema ulimwengu una rasilimali za mahitaji ya kila mmoja, everyone's need, mahitaji ya kila mmoja. Akasema but not enough for everyone's greed, lakini si Kila choyo cha mwenye choyo. Tatizo tulonalo leo, wasitudanganye wa rasilimali wa kimagharibi na Waislamu wenzetu kwa bahati mbaya waliobeba fikra hizi, ima kwa kujua au kwa kutojua. Tatizo ni kwamba rasilimali zilizopo hakuna usambazaji wa uadilifu, na tatizo kubwa linalothakili leo na ndio linalotengenezwa katika nidhamu hii ya uchumi wa kibepari, greed, choyo. Kila mmoja akipata nafasi, yeye yuko pale anaziba ziba, mwingine asipate, yeye aongeze zaidi, yeye bora anenepe, mwingine hata afe kwa njaa. Subhanallah. Nye mnajua kwamba msingi wa pili wa uchumi wa kibepari wanavyotafsiri value of product, thamani ya kinachozalishwa, yani ikiwa bidhaa au huduma, wanasema thamani ya kinachozalishwa huangaliwa kwa marginal, wanaita theory of marginal utility. Maana yake nini? Maana yake wewe kitu ili uzalishe, bepari ili azalishe, anaangalia kitu kile kikiwepo kwa wingi sokoni. Kikiwepo kwa wingi sokoni, automatic maana yake bei itashuka. Bei itashuka, Sheikh Fadhil ataweza kununua mkate, mimi nitaweza kununua mkate pesa mbili. Bepari katu abadan hafikiri kuzalisha mkate ili kutatua shida yako, njaa yako. Mkate wenyewe una thamani. Mwenyezi Mungu alivyoumba kila kitu kakiumba kina thamani intrinsic, thamani ya kindani chenyewe. Siku za baridi kama hizi nikivaa koti langu, alhamdulillah, baridi sisikii. Naam, kila kitu kina thamani yake. Mkate wewe si unauona thamani mtafi, lakini mkate una thamani kubwa, unashibisha njaa yako. Bepari atathamini leo alete kiatu cha Nike, kesho kwa mtindo huu, baada ya miezi mitatu kwa mtindo huu, kwa sababu sokoni wako mabarobaro, vijana na akili zetu zilivyofanywa wapumbavu na wao wanahitaji peleka peleka peleka. Na ndio maana nchi zetu katu abadan, kwa kuendelea kushika fikra hizi za uchumi wa kibepari, hatutofika pahali tukajitosheleza kwa chakula. Mfano mdogo tu, we Unguja hii au Zanzibar, watu milioni 1.5, basi iwe mtu chakula cha kusabehe cha kijio mbio awe anakitafuta. Hii mibonde iliyojaa yote inafanya nini hiyo? Inafanya nini? Hakuna bepari atakayefikiria mimi niwekeze pale, chakula kina manufaa makubwa sana hichi, mnifahamu? Na mwingine akasema niwekeze huku, na mwingine akasema niwekeze huku. Na hivi sasa hivi wanatuambia kwamba bahari hizi, bahari zilizozunguka hii bahari ya Hindi, wanasema sijui samaki walovuliwa labda thuluthi moja tu. Alafu leo wewe ukimtaka ngisi leo upweza utampata? Mie na wewe utamnunua? Umnunui. Subhanallah. Sasa swala si kwamba watu ni wengi, resources, rasilimali kidogo, eti tutashindwa kuwafanyia hivi watu wetu, tutashindwa kuwapa huduma hii. Si kweli. Suala ni kwamba greed ni choyo. Ubepari kazi yake kutengeneza watu choyo. We tizama, vuta kidogo miaka 20 30 nyuma, wazee wetu walivyokuwa wanaishi hapo ilikuwaje? Mtu hana choyo, Sheikh, kiko mbali na yeye, kalima mpunga anakuambia ni haya, kijiji kizima twendeni tukavune, twendeni tukavune. Yeye ana ile sense of responsibility, zinamjia zote zile hadithi za Mtume, ukimtatulia tatizo lako, ukimlisha mtu utapata hicho, zote zinamjia kwa wakati mmoja. Anajua mimi ni Muislamu, leo kesho nitafariki, njoni mkavune. Haya, watu wanaingia katika shamba, wanasema kuanzia sasa hivi baada ya dhuhuri, swala ya dhuhuri, anachovuna mtu chochote kile ni anachukua nyumbani kwake. Leo nani atakwambia hivyo? Nani atakualika hivyo? Nani atakualika hivyo? Ndio hatima yake leo juu ya wanavyozungumza kuongeza GDP. Kwa hiyo hata watu wakifa, michele itengenezwe kwenye maabara, sukari zitengenezwe kwenye maabara, sijui bidhaa gani zote, shekhe, maafa matupu, below standard za kutumaliza na kutuua. Leo mpaka hapa tunauana. Kuna mchele gani uliokuwa leo hautii mafuta? Mchele wa nani? Sheikh Ali, hebu tuambie kidogo. Kuna mchele gani wa Mbeya uliokuwa hautii mafuta? Hakuna.
Yani mchele una subhana maliki, bora mwenzio apate maradhi, apate mashaka. Ndio akili za kibepari zilivyo hivyo. Ongeza yield, wanasema ongeza uzalishaji kwa njia yoyote ile upate manufaa, lakini kile cha kumsaidia hasa mwanadamu mwenzio hafikiri mtu kukizalisha ikiwa hapati pesa nyingi za kutosha, za kuweka akiba, za kuvuruga, kalewa, kafanya hivi. Ndio maisha haya tulionayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu fayafawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi almustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, amma ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ninavyohusia nafsi yangu. Ndugu wa Islam, tunatoa wito. Hebu fungueni hiyo milango, ikiwa wachumi, ikiwa wanasiasa, wasome wetu hao, fungueni milango angalau mjesikia uchumi, nidhamu ya uchumi ya Kiislamu ilivyo. Basi walau mje mpate literatures, muone Uislamu si wa kukopa pahali, kwamba tarumbeta linopigwa, wimbo unoimbwa, upatu unaopigwa, sisi tucheze tu. Sisi ni Waislamu, tuna ya kwetu, tuna fikra zetu za uchumi, tuna nidhamu yetu ya uchumi wa Kiislamu, an-nidhamu al-iqtisadi, tena iliyokuwa ya mfano just kabisa, ya uadilifu, inayomtazama mwanadamu. Tatizo moja la hawa watu hawa, kwanza hawaangalii, wanashindwa kutofautisha haya wanaosema mahitaji yanaongezeka ya binadamu, wanashindwa kutofautisha yepi mahitaji ya msingi na yepi mahitaji si ya msingi. Lakini kwa wao kila kinachohitajiwa na mwanadamu basi hayo ni mahitaji, na wanakitizama kitu hicho katika economic angle, kwamba je, kinatakiwa, kinazalisha pesa. Kwa hiyo ikiwa zina inazalisha pesa ni mahitaji hayo. Watatengeneza madanguro, wanawake wawe wanajuza mili yao. Ikiwa pombe inaingiza fedha ni mahitaji hayo, itatengenezwa. Ikiwa kamari ni mahitaji hayo, itatengenezwa. Ikiwa riba itaruhusiwa. Kila hitajio wao wanasema ni sawa tu. Naam, ikiwa kula nguruwe ni sawa sawa tu, ni hitajio kwao hao. Subhanallah, ni hatari kubwa. Wanasema itakapofikia 2030, tuna miaka mingapi? 6 tu. Wanasema kila watu 6 kutakuwa kuna mtu mmoja aliyezidi, aliyefikia miaka 60 kwenda mbele. Haya, tuzuie kizazi au tupange kizazi kwa mtazamo huo. Ndugu yangu we, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tazawwajul wadud alwalud fa inni mukathirun bikumul umam. Oweni alwalud kathiratul wilada, oweni wanawake wanaozaana sana, wanaozaa sana. Huyu ni Mtume, sio binadamu huyu, sio William Shakespeare huyu, sio Adam Smith, sio David Ricardo, wala sio Karl Marx, wala sio George Bush. Huyu ni mtume, ni kiongozi wa wanadamu na wanadamu, anatuambia hivyo. Sasa sisi tunakuja kuleta maneno yetu na fikra zetu, au tunapokea fikra tu za ajabu ajabu, tusikize nani? Subhanallah. Sasa tusubiri, wanasema aging is a time bomb. Kuzeeka wanasema ni bomu linalosubiri wakati tu. Nchi za Ulaya nyingine zishaanza kupiga kelele. Japani wengine huko washaanza kupiga kelele. Watu wazima wanakuwa kwa wingi, workforce, watu vijana wachapakazi kidogo. Subhanallah, nani atazalisha katika taifa? Haya mambo haya hayataki elimu kubwa na sayansi kubwa, ndugu zanguni. Ya kusema ni mengi, lakini tunaendelea kukumbushana. Hizi ni fikra, hizi sio zetu Waislamu. Tena ni fikra za hatari, tena ni fikra ambazo kwa ajabu kabisa zinakwenda kinyume na wakia. Mimi nimekuambieni hapa profesa mmoja tu, kuna studies idadi hazina, wanakwenda kinyume na msingi huu kwamba eti relative scarce, I mean, wanasema Shortage of resources or scarcity of resources relative to the needs. Yani eti mahitaji, uhaba wa rasilimali ukilinganisha na mahitaji au wingi wa watu. Wanakwenda kinyume, wanasema haiwezekani. Ulimwengu una vya kutosha, vya kutosha na ziada, mahitaji yetu yote, lakini sababu ni uchumi wa kibepari ndio uliotamalaki katika ardhi zetu. Tufungulieni milango, ikiwa majukwaa ya misikitini, ikiwa majukwaa ya mabarabarani, ikiwa ya ofisini, ikiwa majukwaa ya kikanda au ya kimataifa, tuje jadiliana vizuri. Eti kweli wingi wa watu unaleta umaskini? Wingi wa watu tunashindwa kuwahudumia? Ni kweli hii? Ina ukweli wowote kauli hii? Fungueni milango, au at least tukikuleteni literature zisomeni, muone thakafa ya Kiislamu inazungumza nini, sio tupokee tu fikra za ajabu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimus salah